Taja list ya producers wako bora kibongobongo. S2kizzy yumo?
Hayumo. Hayumo. Hata kwenye 10 bora hayumo.
S2kizzy kama producer wakali bongo hata kwenye 10 bora yako hayupo.
Hayumo. Hayumo.
Kwa nini hayumo? Ni vitu gani ambavyo hana ama sifa gani ambazo hana ambazo wewe unasema huyu hafai hata kukaa kwenye top 10 yangu? Bana, muziki mzuri waanziaga jikoni, ambapo jikoni kuna wapishi ambao ni wapishi hao ni producers ambao wanahusika kwa kiasi kikubwa sana kutengeneza nyimbo ambazo tunazisikia. Na hapa pata nafasi kukutana na moja wa maproducer wazuri sana ama wakali sana kutokea hapa nyumbani Tanzania, si mwingine ni my big brother Zesty. My brother, mambo vipi?
Niambie ndugu yangu.
Ni mwingi.
Mungu ni mwema.
Mbona kinyonge sana, wasanii hawajakokotesha nini wiki hii?
Amna utulivu tu, tunajua.
Okay.
Yeah.
Kwema lakini.
Kwema kabisa, Mungu ni mwema.
Producer ni nani au ni mtu gani?
Producer. Producer ni mzalishaji wa music. Yani ingawa wewe umeifupisha tu umesema producer, lakini tukienda kwenye tafsiri halisi producer ni mzalishaji. Ila music producer ni mzalishaji wa music.
Ni vitu gani ili niwe mtayarishaji wa muziki? Kwa sababu naamini kuna vijana wengi wanatamani kufika ama kukaa kwenye viti ambavyo nyewe mmevikaa sasa hivi. Ni nini ambavyo anatakiwa awe navyo ili aitwe mtayarishaji wa muziki?
Kwanza anatakiwa kujua mziki wenyewe. Yani kujua mziki wenyewe, yani tunamaanisha kwenye engo ya unaweza ukawa unajua kupiga instrument mbalimbali au ukawa pia unaweza ukatumia vizuri software za studios. Yes. Wewe ndio tutakuita producer.
Uta producer mkali. Umeona chapisho lako la I don't know ni jana majuzi, ulikuwa kama unakumbusha producers wenzako wajifunze vinanda, ukiwa na maana kuwa hawa producers hawajui vinanda.
Yani unajua kinanda ndio msingi wa mziki wote. Sasa nashangaa sana napoona producer ananiambia kwamba anaongea tena mbele za watu kwamba producer sio lazima ujue kinanda. Wakati msingi wa mziki wote ni kinanda. Kwa nini nasema msingi wa mziki wote ni kinanda? Huwezi ukapiga saxophone bila kinanda kuwepo. Yaani hata saxophone yenyewe huwa wanaitune. Unaiweka kwenye keys vizuri. Kwa hiyo unavyoitune lazima utumie nini? Kinanda. Hata gitaa unavyoanza kuitune lazima utumie kinanda. Ingawa siku hizi wametuletea hizi tuner za kudownload, hata programs zenyewe zinatoka na guitar tune. Lakini kama hamna hivyo lazima urudi wapi? Kwenye kinanda. Hata msanii mwenyewe anavyoimba lazima uanze kumtafuta wapi? Kwenye kinanda. Kwa hiyo ina maana hata kama unataka kumseti autotune, na tunatumia autotune sana. Hiyo autotune yenyewe unavyomseti lazima utumie keys za kwenye kodi za kwenye kinanda. Yes. Kwa hiyo lazima ujue kinanda kwanza. Kwanza ukishajua kinanda unakuwa inakurahisishia. Unaweza ukatengeneza toni nzuri, unaweza ukafanya mziki vizuri, yes, kama hivyo.
Kupitia post hiyo nikasoma baadhi ya comments, baadhi ya watu wakasema kuwa Zesty anampiga kidongo S2kizzy na nini, kwamba maybe mshikaji hajui kinanda. Ujumbe ulikuwa unaenda kwa S2kizzy direct.
Mimi wakati tunafanya interview nilimsikia akisema hivyo kwamba producer sio lazima kujua kinanda, lakini producer ni lazima ujue kinanda. Umeelewa? Nilimsikia yeye anasema hivyo kwamba producer sio lazima ajue kinanda. Sasa hii inakuwa kama vile unapotosha watu. Producer lazima ujue kinanda. Ingekuwa sio lazima visingewekwa hata kwenye maduka ya nani ya vifaa vya studios. Ndio maana unaona equipment za studio vinanda vipo. Ukienda studio kinanda kipo. Na mtu ambaye anaye operate vile vitu vyote ni producer. Sasa kama huwezi kuvitumia hivyo vitu, sio unakuwa ni producer wa aina gani? Ndio tunarudi kule kule kwamba watu wana wavivu, wanaenda sana kiteknolojia, wanarahisisha vitu, lakini ukweli ni kwamba lazima ujue hivi vitu, itakusaidia sana. Yes.
S2kizzy mvivu.
Inawezekana. Hiyo ni
Kinanda anasema sio muhimu.
Sio muhimu, yeye ina maana ni mvivu, yani hawezi kufikiria zaidi hapa. Yani alipofikia yeye, alipoona panatosha ndo hapo basi.
Ukitaja list ya producers wako bora kibongobongo, S2kizzy yumo?
Hayumo. Hayumo. Hata kwenye 10 bora hayumo.
S2kizzy kama producer wakali bongo hata kwenye 10 bora yako hayupo.
Hayumo. Hayumo.
Kwa nini hayumo? Ni vitu gani ambavyo hana ama sifa gani ambazo hana ambazo wewe unasema huyu hafai hata kukaa kwenye top 10 yangu?
Kwa upande wangu mi na vigezo vyangu. Na si lazima kila mtu aungane na mimi. Kigezo changu mi namba moja, mi naamini producer aliyekamilika lazima afanye mziki akamilishe. Umeelewa? Kwa sababu kwa nini tunasema hivyo? Mimi nakupa mfano mtu kama Laizer. Laizer ni producer bora. Tena kwa sasa hivi kwa Tanzania mimi naweza nikampa namba moja yeye.
Kwa hiyo Zest, S2kizzy hakai kwenye top 10 ya producer wakali kwako, sababu ni ipi na vigezo gani ambavyo unaviangalia kwa producer mkali?
Mimi kwa upande wangu ninavyoamini producer mkali, yani yule producer bora kwanza, kama yeye anavyojiita producer bora wa muda wote, lazima kwanza awe anajua kufanya final ya muziki, kwa sababu kama huwezi kufanya final ya muziki, na maana wewe bado hujawa producer ambaye uliyekamilika. Kwa sababu tukienda kwenye, yani huo ni utaratibu ambao upo. Kwanza hakuna media ambayo inapiga wimbo ambao hauna quality, umeelewa, ambao umefanyiwa mixing na mastering vizuri. Kwa hiyo ina maana wewe ukipiga beat ukaingiza vocal, kama mziki wako mchafu, it means kwamba kazi yako wewe hamna kitu, haiwezi kupigwa sehemu yoyote. Ndio maana mimi na huwa nasema sasa rasmi kwamba Laizer kwa sasa hivi ndo producer namba moja. Mimi namweka huyo kwa sababu Laizer ndo anayefanya mziki huu, ndo anayeruhusu mziki uchezwe. Ina maana asipofanya Laizer mziki hauwezi kuchezwa. Ni mchafu. Hakuna jukwaa lolote la kidigitali ambalo linapokea mziki mchafu. Lazima mziki ufanyiwe mastering na mixing nzuri. Tena wanakuambia kabisa kama mziki hauko sawa, wanakuambia mziki hauko sawa, hatuwezi kuupokea. Rudi studio ka mix upya, fanya na mastering vizuri ndio uweze kutoka. Kwa hiyo kwangu mimi hapa hawezi kuwepo kwa sababu bado haja qualify kwa vile vitu ambavyo mimi hapa ninavyoviamini. Hiyo ni kwangu mimi. Kwako wewe anaweza kama mkali, si kukatalia. Yes.
Fupi, S2kizzy si producer mkali.
Sio mkali, ni producer tu wa kawaida. Yaani sio bora. Na unaweza kuwa mkali lakini ukawa sio bora.
Kuna hit song mengi tunayasikia.
Ndio unaweza ukasikia hit song kibao lakini ukawa sio bora. Unajua bwana, kuna utofauti kati ya hits na yani unaweza ukawa na hits nyingi lakini usiwe bora. Kuna watu hawana hits hata nyingi na wakawa bora zaidi yako. Mfano kama mimi sina hits nyingi sana hivyo, ingawa nimefanya fanya, lakini mimi ni bora. Kwa sababu na uwezo wa kufanya mziki nikamaliza, na nishafanya nyimbo nyingi mpaka zimehit. Nimeanza mimi mwenyewe 100% nyimbo ni produced by Zest. Nachukua nyimbo kama Pusha ni produced by Zest. Nyimbo kama Wanandoto Kala Jeremiah featuring Miriam Chirwa ni producer Zest. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ni bora kuliko yeye mara 100. Yeah.
Baada ya hiki ambacho kinaendelea, niliona Marioo pia alisimama upande wa S2kizzy na akasema S2kizzy kwa sasa kwa generation hii yeye ndo GOAT, yani ndo mwamba, yani producer mkali wa muda wote, kama naweza nikaweka kwa design hiyo. Kwa maana hii pia Marioo hakuwa sawa kwa kile ambacho alikisema kwa S2kizzy ni GOAT wa sasa, producer mkali wa sasa.
Sasa wale si washikaji. Yaani wewe unategemea kabisa kwamba mkatae mshikaji wake. Ni ngumu. Yaani ni ngumu sana. Yaani sasa hivi utoke saizi hapo ukamuulize mtu kama Kala umwambie Zest vipi, lazima anipe maua yake mengi. Yes.
Kwa Marioo ule ujumbe wake ni kwa sababu tu ni washikaji.
Ni washikaji wanaogopa tu labda pengine kuonana tu wabaya, lakini ukweli ni kwamba kwenye ubora huo bwana S2kizzy bado hajafikia. Yaani tena kwa game ambayo iliyotoka hapa katikati. Yaani watu kama S2kizzy hata nafasi ya kutoka alikuwa hamna, kwa sababu mwisho wa siku msanii aweza kufanya kazi naye aanze kuhangaika, sio atoke hapa, sio akamix wapi, akafanya nini. Hiyo yote kwa sababu imeletwa kwa ajili ya kurahisisha. Na hii ya yote inakuja kwamba S2kizzy anaweza kana zungumza sana kwa sababu pia kwenye nyimbo anatajwa sana. Umeelewa? Anatajwa sana kuliko hata mtu ambaye ana mix. Huwezi kumsikia Laizer wamemtaja taja. Ila unakuta hata katikati Zombie anatajwa. Kila sehemu anatajwa. Kwa hiyo lazima, ndio maana mimi nimesema yule ni producer maarufu, ila sio bora. Tukienda kwenye ubora tukimwangalia hana vitu ambavyo vinavyomtambulisha, vinaweza kumfanya akaonekana bora. Yeah.
Yani, nimeona baadhi pia ya comments, baadhi ya watu wanasema kuwa S2kizzy ni amekuwa producer mkali kwa sababu ya kufanya kazi na wasanii wakali, wakamtolea mfano labda Diamond, kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa ambaye anapush kazi zake kubwa kwa design hiyo, na ndio maana maybe S2kizzy naye anatambaa kwenye level zile. Unaiona hii pia kuwa S2kizzy maybe anatembea kwenye ule upepo wa Diamond, vitu kama hivyo?
Yeah, hiyo ni ndio iko wazi. Kwa sababu unajua nikwambia hakuna mwanamuziki ambaye anawekeza nchi hii kama Diamond. Umeelewa? Anawekeza, anafanya promotion kubwa. Kwa hiyo yule S2kizzy anabebwa tu na Diamond. Ukweli huo ndio ukweli. Yaani unaenda uendako amkala. Diamond bila Diamond pale S2kizzy, yani Diamond akiacha kufanya kazi na S2kizzy, S2kizzy hatumuoni.